Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa
Kisha hii sadaka tukufu, na imeita tukufu kwa sababu hii, kwanza imekuja envelope. Attention na sadaka inakuja mu envelope Sheikh. Achana hii sadaka Sheikh. Hii sadaka ni ya bi mkubwa mmoja. Bi mkubwa mmoja, bi mkubwa mmoja ambaye anasema ndio maana wallahi nimeita tukufu. Bi mkubwa ambaye anasema sadaka Sheikh imekuja mu envelope. Sadaka imekuja mu envelope. Huyu bi mkubwa anasema Sheikh, mimi kuna mtu ambaye amenifikiria kunipa pesa. Akasema bi mkubwa, najua una mazito mengi, tukiyahesabu hayaishi. Yaani una mazito mwanzo mpaka mwisho. Lakini hiki kidogo kinaweza kikakusaidia basi ukenda hata sokoni. Labda kuna kiazi Ulaya, labda una hamu na kiazi Ulaya Sheikh, ni chepesi kununua. Eti kiazi Ulaya Sheikh, hauwezi kununua kiazi Ulaya Sheikh. Lihole lile la zamani, lihole utalitoa wapi? Fungo linaanzia kuvee mili. Hauwezi Sheikh. Sasa akasema bana, kumbe we chukua, unaweza hata ukienda sokoni ukatizama, na labda pengine hata tukanda mbili tunaweza kuwa tuliisha. Ukatizama hata tukanda mbili tukutawazia uende kusali. Mtu akamfikiria jambo la kheri kama hili. Wallahi ndio maana nimeita tukufu yake, akasema baada ya kuipokea hii sadaka, yeye anazungumza sasa akinambia mimi, Sheikh, huyu mtu amenifikiria kunipa mimi. Akaona kama kunipa mimi ni sawa, eti nina shida nyingi. Na kweli nina shida ambazo sizijui hesabu. Lakini nikawaza huyu mtu amefikiria kunipa mimi kunifurahisha. Na mimi nikasema bila shaka najua katika kazi za Mungu kuna shida yenye iko. Mimi sasa najisikia kumzawadia Mungu kile chenye yeye alipewa. Wallahi anajisikia kukimpa yeye Mungu. Sema kweli. Huu siku ya kiyama unafikiri utamkutana katika uwanja wa hesabu iko anahangaika? Mpenzi wa Mungu, mtu ambaye alikataa kula chenye alipewa juu ya hali yake ambayo inaonekana, anasema siwezi kula na kihamisha hivyo hivyo mpaka huko. Na mimi njo nimechana hii envelope, mimi tukahisabia mimi na yeye, manake hajui hata chenye kilikuwa ndani. Tukahesabu mimi na yeye, nikamwambia ni hizi, eti hizi zijui. Tukahesabia njoo hizi hapa. Wallahi akatoa 150,000. Mtu kapewa 150,000 alafu anaihamisha direct kwa Mungu. Ni kweli huyu Mungu anaweza akamwacha hivi hivi? Inawezekana? Mimi mkubwa, simama, njoo uje karibu yangu. Njoo. Mama Ea. Wallahi jiwazi. Mama Ea, mama yetu ambaye watu mnamfahamu. Kafikiriwa kupewa kanue tudagaa, kanue kanda mbili. Eti yeye anachukua na hamishia kwa Mungu. Sema kweli. Mungu akamuache tu hivyo hivyo kisha basi. Inawezekana? Njoo Hajati. Huyu ni mama Ea. Mama wa kina mama. Huyu hapa mama Ea. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu kupitia kheri za huyu mama, Mwenyezi Mungu kwanza amzawadie pepo. Lakini na mimi pia Mungu anizawadie pepo pamoja naye.
Amina, amina, amina.
Niwe karibu yako peponi. Haya. Na sisi wote inshallah wenye kujumuika pamoja na wewe, ya Rabbi tunakuomba utuzawadie pepo. Waislamu, mnasikia uzito wa hicho kitu? Lakini maisha ya huu mama si yako wazi sana. Anashindwa kugusa hata kanda mbili za 10,000 yebo yebo basi kama ziko. Eti chote anakihamishia kwa Mungu. Alikosea, alipatia. Alimpa tajiri wa matajiri. Yeye anajua nini atampa cha kumfurahisha. Alishashika vingi, bilisha kwenda vingi, lakini akaona mimi chenye nakihitaji, ninahitaji pepo ya Allah. Lakini midhali angali duniani, ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia tendo lake hili, Mungu amleye duniani, Mungu ajue ataishi aje duniani. Mungu ampeleke hadi siku ataamua kumhamisha duniani, ajue gisi atamuheshisha ndani ya kaburi lake la peke yake. Lakini siku ya Kiyama, Rabbi, ninakuomba mzawadie pepo yako bila kuhangaika. Mungu akulipe kheri sana. 150,000 ambayo mimi na wewe sio rahisi sana kuitoa. Hana uwezo wa kuzipata hizi franga huyu mama. Uwezo wake hana, hawezi kuzipata. Anazipata kwa kupewa, alafu anafika na kihamishia kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku. Allah anajua nini atamfanyia mama huyu.
Wewe umempoteza juzi miaka 2 umeshamsahau. Wewe uko wapi? Allahu Akbar. Naam.
Mama yeye aisha kufa.
Mama yeye anipa franga 10,000. Huyu ndio mama, ukisikia wa mama, huyu ndio mama yao. Allahu Akbar. Washike mkono inshallah hadi peponi. Mama yeye. We kama haumjui mama, jichunguze vizuri, itawezekana Mungu hakukuchagua. Hakuchaguliwa. Huyo acha kabisa. Haya. Wewe unafikiri kujulikana ni kuwa na hela nyingi na elimu ndefu? Hapana, kuna watu wengine ambao Mwenyezi Mungu anaamua kuwachagua. Zile aya inasema eti wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu, Allahu atakufunzeni.
Yuallimukumullah. Naam.
Njoo hiyo hiyo, mcheni Mwenyezi Mungu, Allah atakupeni majina duniani mpaka kesho akhera. Mama yeye hana hivyo vingi vya unafikiria, lakini watu wote wanamjua kukushinda. Uko kweli? Haya, karibuni Waislamu.